Ngunga, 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 ngunga. Ngunga, ngunga, ngunga. Ngunga, ngunga, ngunga.
Da, ama kweli umzania isiye kumbe ndiye wembamba wa reli, lakini treni inapita. Jamaa domo legevu ila mkono chuma, anapiga ngumi huyu jamaa kama kachanganyikiwa, kama mwenda wazimu. Aise, Obure vipi?
Buda ni mbaya.
Nimeona mjomba, yaani nusu unye. Nimeona nusu unye mjomba.
Ngori.
Ah, huyo umwezi tena. Labda tuje tumchangie.
Kuja buda.
Tuje tumchangie.
Wewe. Hakuna kupiga kiwili hapa. Hakuna kupiga mhangi. Sawa eh? Mmepewa nafasi moja, kama mwenzako kashapigwa basi nyie ni mabwabwa. Mpeni bwana chakula chake, mpeni na cha kwenu alafu ondokeni.
Nimekaanga vibaya.
Changamka, futika.
Haya baba.
Halo, futika chapchapu.
Nafutika bu.
Halo we, Lomodiahona.
Mie Ngunga.
Kumradhi. Jina lako linanitoka toka nalo. Bwana Ngunga, ipo hivi. Kwanza hongera sana kwa ukakamavu ulioonyesha. Kwa sababu yani kitu ulichokionyesha ni tofauti na ulelemuaji wa domo lako. Domo legevu lakini ngumi chuma. Asante sana kwa kunichakazia watu. Kwa kweli nimefurahishwa sana na namna unavyopigana. Hakika mimi nikutabilie kitu kimoja. Baada ya mimi anayefuata ni wewe. Mimi najua sitaishi milele. Mimi ndiyo mfalme wa hili gereza, lakini ufalme hautabaki kwangu milele na milele. Ipo siku nitaondoka. Nikiondoka mimi, ufalme ni wako Ngunga. Sidhani kama ufalme nitauweza, maana kuna majitu yanatwanga humu gerezani. Mie nadhani hicho kiti mie sikiwezi kwa kweli. Naregea, nachoka, nalegea lege lege. No, let me tell you something my brother. Wewe umelegea mdomoni tu, lakini kwa ndani wewe ni chuma cha mugozi. Wewe ni ngangari. Si nimeshuhudia mimi pambano hili na Abwere huyu sijui Abwere. Nimeona mwanzo mwisho. We bwana unagong'onda, na kwa staili ile ya upigaji wewe unafaa kuwa mfalme wa gereza. Mimi nakwambia, nikupe ofa moja kwanza. Nataka niwe na kufunza, niwe master wako, mwalimu wako, nikufunze, nikuongezee kitu kidogo tu kwenye huo utaalamu wako. Haki ya Mungu nakwambia hakuna mtu atakaye kugusa. Kila mtu utakuwa unabwenga tu, yoyote yule anayekuja unabwenga. Mimi nataka wewe ndo uwe mfalme wa gereza baada ya mimi kuondoka, kwa sababu nimeona kuna kijana na anakuja kuja kwenye njia zangu. Yule kijana wewe nitakuachia wewe, yule kijana ni wako. Mimi nishazeeka bwana, mambo hayo nimepigana na watu mbalimbali hapa gerezani. Sasa hivi bwana nahitaji kupumzika. Huu utaalamu na ufalme nitakuachia wewe. Mtajaribu, maana mie mlegevu kweli kweli. Hata huku gerezani kwenye mmekuja kwa kesi ya kilegevu legevu. Bwana naye hajikubali, anajitweza huyu bwana. Ulikuja kwa kesi gani kwani hapa? Mie na baka mbuzi huko Lamu huko. Naona sura yako yenyewe imekaa kibakaji bakaji bakaji mkubwa. Hello. Lakini bwana wewe, mimi nimekukubali kwanza. Yaani nilivyokuona tu roho yangu imevutiwa na wewe katika uwezo wako huo wa kujitetea. Mimi napenda sana mtu ambaye anaweza kujitetea kwa namna yoyote ile, hata kama ni mnyonge kiasi gani, lakini anapambana kadri ya uwezo wake ili kujitetea. Ndio wewe hapo. Sasa mimi bwana nakuadi kwenye grupu langu. Kwanza kuanzia leo hakuna mtu atakaye kuchokonoa tena, kwa sababu uko na mimi. Mimi ndo mfalme hapa. Watu wote hapa mimi nitakataka tu. Hakuna mtu anayenisogelea karibu. Kwa hiyo na wewe utaungana kwenye chama la mfalme, na wewe ni sehemu ya mfalme wa gereza. Mnyanyi ndo mkuu. Sawa? Sawa baba, mfalme wa gereza. Sawa, njoo uketi hapa ule chakula ushibe, ili baadaye, kuanzia leo baadaye tunaanza mazoezi rasmi.
Oho, Obure, unakaa chini tena mjomba. Tuondoke, twende tukatafute mtu mnyonge mnyonge, tumpokonye chakula tupate hata tonge mbili.
Buda.
Yaani ni bora tuambulie hata tonge mbili mjomba. Mimi njaa inaniuma ujue.
Najisikianga kizunguzungu buda. Buda, najisikianga kizunguzungu juu yule jamaa kanipiga vibaya, kanitwanga vibaya, alafu kanisukuma nikajigonga ukutani.
Nimeona mjomba. By the way, mshikaji kakupiga kipigo kibaya sana. Halafu apart from kipigo, yani kwanza kakuzalilisha kwa sababu kwanza yule mshikaji ndo alikuwa anaonekana kama bwabwa wa gereza. Yaani yule jamaa ndo amelegea kupitiliza, lakini nashangaa leo imekuwaje jamaa hadi akakupiga. Da. Yaani kwa staili ile mshikaji, sisi sasa ndo tunaonekana ndo mabwabwa wa gereza. Yaani sisi ndo mabwabwa wa mwisho. Yaani sisi ndo walambadole katika gereza hili.
Hapana, mimi sijakubali. Mimi sijakubali buda. Kama ni dole na yeye atalilamba. Lazima alilambe, nitamfuta. Na lazima nijisafishe buda, haiwezekani. Mi siwezi kudhalilika kiasi kile halafu nikaacha tu. Lazima na yeye nimuonyeshe kwamba na mimi ni mtu mbadi, ni mkora kupitiliza.
Ya, lazima ujisafishe mjomba, kwa sababu hizi dharau sio za kuishi nazo hapa gerezani. Hizi ni dharau zilizopitiliza mjomba. Jisafishe. Na next time hakikisha mwanangu haushindwi, hayatokei haya yaliyotokea leo. Na nikwambie mjomba, kuanzia leo hapa gerezani hakuna kudharau mtu yoyote yule. Yaani mtu yoyote tutakayemuona mbele yetu, sisi tupambane naye kama katili gaidi mkubwa mbele yetu. Hakuna kumchekea chekea mtu. Sio yule jamaa yule. Tulikuwa tunamchekea tunajua ni bwabwa kalegea, kumbe kalegea nje tu. Lakini kwa ndani sio mlegevu hata kidogo, anatwanga.
Buda, yule jamaa anamenya kweli, anamenya. Na ile mimenyo kwa kweli na imudu ile. Tukijipanga yule jamaa mimi nitalipiza kisasi. Tena kisasi nitakacholipiza mimi kitakuwa kikubwa cha udhalilishaji kabisa. Kwa buda mimi next time ni kuahidi next time kwamba hayatatokea makosa kama yaliyotokea leo.
Nyanyuka basi mwanangu tukatafute chakula, maana mimi njaa inaniuma mjomba. Yaani njaa hii sitoboi leo. Kwanza siku ya leo ni mbaya. Sijawahi kuona siku mbaya kama hii. Kupigwa tumepigwa, chakula chetu tumepokonywa. Da.
Karibu sana mkuu. Ni ajabu sana leo nimetembelewa na mkuu wa magereza. Karibu sana bwana. Asante sana bilionea. Jisikie huko nyumbani. Naona unanishangaa sana shingoni.
Na angalia cheni hiyo yenyewe.
Yenyewe mimi siwezi kuvaa mabati bilioni. Navaaje mabati wakati nina fedha bilioni 10 hizi ndo nimetumia kutengeneza hii gold shingoni. Mimi ni tajiri, sio mnuka ushuzi. Sawa, eh? Karibu sana, niambie kuna shida gani? Sasa bwana bilionea, mimi kuna mchongo nimekuja kushare na wewe hapa. Nakusikiliza afande, mikopo pia natoa kwa riba nafuu. We niambie tu unahitaji shilingi ngapi? Hapana bwana, wala si mkopo ulionileta hapa. Ila tu kuna biashara ambayo nilitaka tuzungumze. Biashara yenyewe ni kwamba pale gerezani niko na vijana ambao kidogo wana uwezo wa kupigana ngumi, kung fu, karate, nini. Kwa hiyo nimeona vile vipaji walivyokuwa navyo nikivitumia vizuri vinaweza kututengenezea fedha nyingi sana. Kwa hiyo wale vijana mimi kuna wapo na makundi yao wenyewe, upinzani nini, wanapigana pigana ovyo ovyo tu mle ndani. Sasa nitaka yale mapigano tuyaweke yawe kama ornament ambayo itatusaidia kutengeneza fedha kati ya matajiri. Kwa hiyo wewe ni tajiri mmoja ambaye nimekusuggest uwepo kwenye hiyo kamari. Kuna tajiri mwingine from Kenya anaitwa Kasongo na mwingine ni Mkongomani. Kwa hiyo nitawajumuisha watu angalau muwe mnacheza bato, mnawewekea pesa wale vijana wakipigana, akishinda unashinda, akishindwa umeshindwa. Sasa hayo si ndio mambo ninayoyapenda mimi. Yaani hapo pele limepata mkunaji. Umeleta biashara sahihi sana kwangu bwana afande. Toa shaka, hapa umepata mwekezaji. Mimi tena ninavyopenda kuona watu wanatwangana, au huyu kampangua mwenzake kizazi, makavutwa huku kagongwa hivi. Hizo purukushani na maonyesho ya kikatili namna hiyo ndio vitu vyangu mimi. Mimi niko tayari bwana kuwekeza kiasi chochote cha fedha, 100%. Askari, tafadhali nahitaji kuonana na mwanangu Shemtoi.
Samahani mzee wangu, nakwambia pole kwa sababu maagizo nilopewa na mkuu wa magereza ni kwamba haruhusiwi mtu yoyote kuingia muno ndani. Haruhusiwi leo.
Mwanangu, nakuomba kwa mara nyingine, kumradhi. Nakuomba, naomba sana kuonana na mwanangu leo, ni muhimu. Ni muhimu sana. Nataka kumweleza kwamba nyumbani kuna matatizo yametokea. Mama yake mzazi kapata matatizo makubwa. Amegongwa na pikipiki, amezilahi, amekuwa hoi bintabani. Nataka kumweleza tu hayo matatizo yaliyotokea nyumbani.
Ndiyo dadie Mwali, nimekuelewa, nimekuelewa vizuri kabisa, lakini nasema vino, mkuu wa magereza kakataza, kasema nsiruhusu mtu yoyote yule kuingia humu ndani. Hivyo nkiruhusu ingie humu ndani nitakuwa mmevunja sheria, mtafukuzwa kazi, na mie sitaki, sitaki kwa kweli. Na hiyo mie si kazi yangu kwa kweli, si kazi yangu.
Basi si mbaya kama imeshindikana mie kuruhusiwa kuingia humo ndani kuonana na mwanangu Shemtoi, basi nakuomba kijana, nenda kamuite Shemtoi kijana wangu aje hapa nionane naye, nizungumze naye mawili matatu, kisha atarudi.
Hata hiyo mzee wangu hairuhusiwi, kwa sababu maelekezo yako hivi kutoka kwa mkuu wa magereza, haruhusiwi mtu yoyote kuingia ndani wala mfungwa yoyote kuonana na mtu leo, haiwezekani. Na hiyo mie si kazi yangu, walahi hiyo si kazi yangu.
Sasa huo ukisikia ukulanina ndio huo mnauleta nyie. Kwa nini mzazi haruhusiwi kumwona mwanaye? Kwani huko ndani watoto wanafanywa nini huko hadi tusiwaone? Aise, naomba unipishe niende nikamtafute mwenyewe. Nitaingia humo ndani, hutaki unataka.
Hakuna walahi hutinyayo humu ndani mzee.